Tuzungumzie Manchester United. Ni klabu ambayo ilikuwa na sifa sana, niseme bado ina sifa, vikombe vingi kimataifa, ni klabu kubwa. Nini kinafanyika Manchester United?
Nadhani Manchester United ni baadhi ya timu ambazo zina ushabiki mkubwa, ni kweli, kwa sababu hata ukizingatia labda Arsenal ndio timu ambazo labda zinapambana ama kwenye ile list ya timu ambazo zina ushabiki mkubwa hasa Afrika, unapata ni Manchester United na Arsenal. Lakini tangia Alex Ferguson aondoke, kumekuwa na ile transition ambayo haijafana tena sana, kwa sababu kumekuja David Moyes ambaye alipendekezwa na Alex Ferguson kwa sababu labda tu ni kocha kutoka nyumbani kwao, lakini ikaja ikamlemea. Kuna Louis van Gaal akakuja, mambo vile vile ikamlemea. Jose Mourinho kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini pia ikamlemea. Nadhani kwamba hao makocha watatu, kwa hao makocha watatu, mimi hasa nasema kwamba Louis van Gaal alionekana kama kocha ambaye alikuwa na mfumo, alikuwa na style unique. Lakini kwamba ile style yake ikakuwa pia ni mtu ambaye hapendi kuchukua kufuatilia ile inaitwa teknolojia. Yaani kama tumetoka kwa vitabu tunatumia kompyuta, yani lazima utembee ama move na ile teknolojia vile inakuja. Kwa hivyo ikakuwa ni ngumu pia yeye kusalia pale United. Zaidi ikakuwa kwamba mashabiki, kwa sababu mashabiki wa United walikuwa wamezoea kushinda chini ya Ferguson. Ilikuwa yani ni mazoea ya Manchester United kushinda. Na hadi kwa sasa ukiwauliza mashabiki wengi labda wa timu zingine, kwa nini mnaichukia Manchester United? Ni kwa sababu kulikuwa na ile kuzoea, kwani Manchester inashinda kila siku chini ya Ferguson. Wakati huu alipoondoka ikakuwa mashabiki wa United hawajui kupoteza. Sasa uwaambiaje ati tugojee misimu miwili tunaunda kikosi? Ikakuwa ni ngumu sana, na kila wakati hata wewe Kenneth, wakati unafanya kazi ukiwa na ile pressure lazima ulete matokeo, inakuwa ni gumu sana, kwa sababu saa ingine matokeo lazima uunde, uwe na ile msingi, uunde kikosi ambacho kina uwezo wa kukupa matokeo kwa zaidi ya misimu miwili ama zaidi. Na hapo ndio nadhani Manchester United ikakuwa ni ngumu sana. Hata ile bodi ilikuwa ilichukua muda kukubali kwamba lazima uunde kikosi ili utawale kwa kipindi fulani.
Lakini aliondoka Ferguson, hakuondoka na timu, hakuondoka na maarifa mengine. Aliondoka niseme mhandisi wa kikosi ambacho kipo uwanjani. Wengine ambao wanahusika na usajili na mambo mengine wapo. Matatizo ya Manchester United hayawezi kusuluhishwa, ama ni Ferguson atarudi tena ndiye asuluhishe?
Yatasuluhishwa, lakini itachukua muda, na nadhani hilo ndio jambo kubwa sana hasa kwenye mashabiki kukubali kwamba lazima kuwe na muda wa kuunda, lazima kuwe na muda wa kwamba zile filosofia. Zingatia kwamba huyu Ferguson amepiga kwa zaidi ya miaka 10 pale United Old Trafford. Kwa hivyo kuna mengi sana alibadilika, kuna filosofia. Kama tuseme siku ya kusakata mechi, wachezaji mnalala pale kwenye stadium, mnalala kwa yani mahali pamoja kwenye hoteli pamoja, labda imebadilika. Kila kocha huja na filosofia zake. Sasa kubadilisha filosofia ambao wachezaji wameiamini kwa zaidi ya miaka 10 ni ngumu, inahitaji muda. Pia si muda tu, inahitaji kocha mwenye uwezo wa kusema, yani ile kocha mwenye authority, yani tuseme kwa kimombo, kocha ambaye akisema amesema ndio hii style. Lakini zaidi swali kubwa ni je, unaweza kuwa na haya yote lakini mashabiki na bodi iko tayari? Nadhani kwamba kwa sasa ndio imefikia wakati hadi mashabiki wa United wameanza kuzoea, wanaanza kusema kumbe kupigwa ni kawaida, kumbe kuunda kikosi ni kitu ambacho ni cha muhimu. Na unapata kwamba saa hii Manchester inatilia maanani kuunda kikosi, ndio maana unaona sasa wanapiga sajili, wanajaribu kwamba hata mashabiki wametulia, moto umetulia, kwa sababu kupiga misimu miwili tatu huna kikombe inakwambia kwamba hata wewe usipojichunga huenda hata wewe utaenda na tutakusahau. Inapendeza kwa sasa kwamba kuna huo mfumo, kuna mwamko mpya wa kutaka kuunda kikosi. Tabu ni kwamba hiki kikosi kinaundwa chini ya nani? Kwa timu kila siku lazima ukuwe unaunda kikosi kutumia mchezaji fulani, mchezaji fulani ama kocha. Kuna mchezaji ambaye ama wachezaji fulani ambao unasema kwamba wachezaji sita hawa ndio nawaaminia kwa sana, lazima waanze mechi, alafu hao wengine ni wakujaza tu, wakujaza tu. Na ukiangalia hata Chelsea hapo ndio wanapata mambo ni magumu, haujui unajenga kikosi chini ya wachezaji fulani. Arsenal hivyo hivyo. Sasa kwa Arsenal bahati wako nao ni kwamba wamepata kocha ambaye anajua hivyo na anaanza mapema kuunda kikosi chini ya wachezaji fulani, yaani hawa ndio nguzo kwenye kikosi, alafu hao wengine najaza tu.
Nadhani hapo Manchester iwapo watapata basi
Lakini Pinches, Manchester United ina pesa.
pesa
Mashabiki wa Manchester United si kwamba ni wale wa kukata tamaa haraka na kusema afukuzwe afukuzwe. Ndio tumeona juzi wakasema Mourinho afukuzwe, na kulikuwa na sababu zake wakitaka Mourinho afukuzwe. Wachezaji wote wanaonunuliwa kuja Manchester United wana sifa, mbona hawaleti matokeo?
kweli,
Hawaleti mabao? Mashambulizi wapo.
tuseme ni ile mifumo, kwa sababu angalia kama tuseme wakati Mourinho alikuwa kwamba Mourinho pia ni kocha ambaye iwapo mchezaji amfurahishi, yani inakuwa ni vigumu sana mchezaji kusalia pale United. Wakati Mourinho alikuja, kuna baadhi ya wachezaji ambao labda ni wachezaji wenye viburi, wachezaji ambao wanahitaji waambie ni wewe Kenneth ni mchezaji mnoma sana. Ukishamwambia hivyo, akifika kwenye mechi anasema kocha ananiamini, lazima nisababishe. Unapata kwamba mchezaji kama Pogba alinunuliwa kwa thamani pesa mingi sana, lakini ule Mourinho alikuwa mpaka anamweka kwenye bench. Inakuwa ni hata mashabiki wanauliza tulinunua kuweka kwenye bench, inakuwa ni ngumu sana. Huyu Ole Gunnar amekuja amejaribu kubadilisha badilisha, lakini unapata kwamba hana maarifa ya kujua labda kumtumia mchezaji fulani saa ngapi, yani huyu mchezaji unahitaji kumleta saa ngapi, kwa sababu kwa nini uwe na yani baadhi ya makosa ambayo mimi nikikaa chini kama shabiki nasema Manchester sasa iweje hivi? Uko na namba 9 ambaye ni Anthony Martial anacheza ile namba 9. Uko na Odion Ighalo umemnunua sababu unataka akuje saidia pale kwenye kushambulia katika ile nafasi ya nambari 9. Alafu wewe tu uende sokoni umlete Edinson Cavani ambaye anacheza hii nafasi. Ni nambari 9 ndio unahitaji sana, ama unahitaji kutengeneza ile kiungo cha kati, kwa sababu katika soka ya karne ya 21 soka inatengezwa sana pale katika mduara wa katikati. Hasa inakuwa unakuwa na wachezaji, ndio maana unapata kuna formation za 4 2 3 1, kuna formation za 4 1 4 1, kumaanisha kwamba kuna mchezaji huyu 1 ni mchezaji ambaye timu inajengwa chini ya huo mchezaji, kwamba labda ni pivot. Unapata kama Manchester United wakati Ole Gunnar anatumia ile pivot ya Pogba na Matic, je, inafanya kazi? Frank Lampard wakati anataka kutumia ile pivot ya N'Golo Kante na labda mchezaji wa kushambulia hapo wanabadilisha badilisha, ama labda Mateo Kovacic na Jorginho, inafanya kazi? Na iwapo itafanya kazi, unapata kikosi ni ngumu sana kikosi kuwa na matokeo mazuri. Hasa Arsenal, kwa nini wameenda sokoni kumnunua Thomas Partey? Ana uwezo wa kuleta ile pivot, kwa sababu soka ya saa hii si ile soka ati defender abaki kuwa defender, lazima akuwe ni mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia timu wakati inashambulia. Na iwapo kocha wenu hana maarifa ya kutengeneza pivot ambayo inafaa, mnakuwa kama United, mna wachezaji wengi kwenye bench, hamjui kuwatumia.
Peter, angalia hii picha hapa, ni picha ya hivi karibuni. Yupo hapa Shaw, yupo aha, na yupo na hapa kando kuna mlinda lango.
Kuna Harry Maguire na kuna Eric Bailly,
Upungufu uko wapi hapa?
David. Sasa ukiangalia hawa wachezaji wanne ni wanne hawa, kuna huyu Luke Shaw, kuna Harry Maguire, ni baadhi ya wachezaji ambao kwenye huu mchezo dhidi ya Tottenham walicheza mchezo mbaya sana hafifu. Hivi kuna picha nyingine nadhani iwapo tutaipata, kuna picha ambayo Harry Maguire yuko mahali Luke Shaw yuko na Luke Shaw yuko mahali Harry Maguire yuko. Wakati ule Tottenham wanashambulia kutoka kwenye kona, yani kwenye kona ya upande wa kushoto. Nadhani ilikuwa ni labda ni bao ya ngapi vile, ya 4 ikija. Huyu Harry Maguire iweje amepanda yuko nafasi ya Luke Shaw na Luke Shaw yuko katikati? Yaani iweje kumebadilisha mfumo? Harry Maguire ni mtu ambaye hana kasi, lakini unapata kwamba tukicheza dhidi ya Tottenham Hotspur yuko karibu kwenye mduara huko chini anang'ang'ana na mchezaji Harry Kane.
Ni kujisahau?
Sasa kama huna kasi, kwa nini ufike huko na si eti unashambulia, unaenda kuzuia karibu kwenye mduara huko, karibu kwenye touchline, mahali makocha wanaweza.
Ni kujisahau ama ni nini?
Si kujisahau, ni kwamba labda anajipa kuwa nahodha, anajipa msukumo sana mpaka anasahau kwamba kazi yake pale nyuma. Alafu zingatia kwamba pale Eric Bailly ni mchezaji mzuri, lakini ni mzuri ukimpa mabeki ambao pia watamcompliment, kwa sababu ule anafagia ule, tuseme akili ziko mbali na mawazo, labda kitu yeye akiona mpira anataka aondoe katika eneo la hatari kwa sana, lakini anahitaji watu ambao wanampatia ile compliment vizuri. Harry Maguire hadi kwa sasa sidhani anamcompliment ule Eric Bailly vizuri kama Victor Lindelof wakati anacheza na Eric Bailly.
Peter, hawa ni wachezaji wazuri sana, hawa watatu wa Manchester United. Wote wazuri sana. Attacking yao ni nguvu, ni nzuri kabisa. Wakipata mpira wanafanya mambo mazuri. Lakini inakuwaje kwamba makali yao hatuyaoni?
Tumchukue Anthony Martial. Kwanza Anthony Martial nadhani mchezaji mzuri sana iwapo ataamua kuwa mzuri. Kuna mechi ambayo unatazama unaona Anthony Martial anacheza vizuri sana. Nadhani baadhi ya makosa ambayo Ole Gunnar anafanya ni kwamba iwapo Anthony Martial hajacheza vizuri kwenye mechi hii, kwa nini kesho muanzishe? Uko na nafasi ya kumpa Odion Ighalo. Hakuna mahali kwenye kitabu imeandikwa Odion Ighalo ni nguvu mpya. Kwani tusimjaribu akuje kwenye mechi ya EPL ama ya Premier aanze iwapo Anthony Martial atacheza vizuri? Ana uwezo pia kwa sababu Odion Ighalo ako na zile trait ama ako na zile sifa za manamba 9 ambao ni tunasema kwa kimombo ni natural number 9, kumaanisha hawawezi kudribble, hana uwezo sana, lakini iwapo utampa nafasi kidogo tu atapachika. Huyu inamaanisha pia labda Odion Ighalo ana uwezo wa kuwasumbua mabeki hata kama hana mpira kushinda labda Anthony Martial. Tuende kwenye Marcus Rashford. Marcus Rashford tangia arejee kutoka jeraha hajakuwa Marcus Rashford ambaye tunamjua, japo kwenye mechi mbili naona tuna ile fomu yake ama ile hali yake inaanza kurejea, na labda kwenye mechi labda tukiingia baada ya pumziko fupi hili la mechi za kirafiki, nadhani akirejea labda tutaona ule Marcus Rashford ambaye tumemzoea. Bruno Fernandes piga saini pale Manchester United akaonyesha mchezo mzuri sana, lakini nadhani kwamba kuna wakati inafika unapata kwamba Manchester United pia inampea mzigo wakiwa pia na ule Paul Pogba, unamwachia mzigo ya kwamba yeye ndio anafanya kila kitu na inamlemea, sababu pia ni mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira kwa sana. Nadhani kwamba pale kwenye kiungo cha katikati kuna wakati Manchester United watu waje kwenye sherehe na unapata kwamba labda mtu mmoja ndio amefika kwenye sherehe mapema, wengine bado hawajaamua tupande gari tuende, kuna nini, hawajaamua. Hiyo ndio unapata timu inakosa ile balance.
Huyu goalkeeper ni goalkeeper mzuri, amesifiwa sana.
Huyu hamna. Huyu hamna hadi kwa sasa. Huyu David De Gea bado. Zingatia kwamba pale kuna Dean Henderson, kipa mzuri sana. Akicheza mechi za Carabao ameonyesha umahiri wake. Amepiga save za maana, yani ameondoa hatari sana kwenye lango. Kwa hivyo tufanyeje? Iwapo mimi ni kocha na umeonyesha mchezo mzuri kwenye mechi ambazo mimi nimekupa fursa, kwa sababu ile Carabao ni fursa, unataka kuona huyu mlinda lango kama ana uwezo. David De Gea hadi kwa sasa, japo ni kipa mzuri, hadi kwa sasa bado hajarejea kuwa ule David De Gea ambaye anaisaidia Manchester United. Sijui ni kwa nini kila
Ama ni walinda lango, ama labda ni walinda lango hawampi kinga inayotosha, anakuwa amefunguliwa tu.
iwapo hampi kinga, basi hii ndio nafasi pia ya kipa kuonyesha umahiri wake. Uangalie Bernd Leno wa Arsenal, wakati ile defense line yake haifanyi kazi, anapiga zile save za pesa, anakuonyesha kwamba ndio hii defense line inanisaidia, lakini pia nina uwezo wa yani hiyo ndio wakati wa wewe kujiuza kama mlinda lango. Kwa hivyo nadhani kwamba mechi nyingine Ole Gunnar afanye sawa, ampe nafasi ule Dean Henderson, tuone makali yake pia, kwa sababu kama Chelsea pia pale Kepa akisuasua wanamjaribu ule Caballero akipachikwa mabao, basi tunamleta huyu Mendy. Iwapo Mendy ataweza kuweka ile clean sheet mechi ijayo, basi tumpe pia nafasi tuone kama labda ndio ule complete number one. Wacha kukuwe na ile competition katika hii nafasi ya kipa, tupate kwamba ule Henderson, kuna Romero, tupate kipa ambaye anajua nini inamaanisha nini kupata ile nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Manchester United. Au mwache.
Katika mechi za hivi karibuni, labda ukitazama Arsenal walikuwa na matatizo na wakati chini ya Unai kwamba hakuwa na uwezo wa kutambua kikosi chake ni formation gani ya kutumia, ndio labda alikuwa akigonga moja alafu tena linarudishwa anapoteza. Huenda kwamba mkufunzi wa Manchester United naye ameshindwa kujua wachezaji wake hawa wazuri ni formation gani ya kutumia.
Nadhani kwamba cha kwanza ni kwamba Ole Gunnar Vile niliwaambia kwenye, nadhani tukifanya uchambuzi awali nilikwambia kwamba hajafika ile hadhi yake bado ya kuiongoza timu kama Manchester United, haijafika kwa sababu hii ni timu ambayo kando na bodi kuna pressure pia kutoka kwa mashabiki, wanataka performance, wanataka uonyeshe umahiri wako, umepewa nafasi. Yaani nadhani ile pressure bado hajaweza kuihandle. Si mtu ambaye Ole Gunnar pia si kocha ambaye ukimwangalia tu, kwa sababu kama kwenye hii mechi ya Tottenham kuna tetesi kwamba huyu Bruno wali karibu washikane mashati na Harry Maguire akimwambia wewe hata hufai kuwa nahodha. Tetesi tu, lakini ni baadhi ya vitu ambazo zinasema huyu Ole Gunnar ameshindwa ku control ama kuonyesha uongozi kwenye kikosi chake, hasa pale kwenye dressing room, yani nyuma ya pazia ya kamera unapata kwamba nyuma ya pazia ya kamera hatujui nini kinafanyika, lakini kwenye mechi tunaona kwamba huyu Ole Gunnar ameshindwa kukiongoza kikosi. Kocha, unapokea mabao 6 bado umesalia kwenye kiti unatazama video, unatabasamu tu, unajikuna kuna.
Na unatabasamu.
Simama kwenye touchline, muite Bruno, mwambie Bruno, wewe hatukununua ukuje tupigwe bao 6, fanya kitu. Muite nani defender, mwambie Harry Maguire fanya hivi.
Sana kuwa amewaamini wachezaji, amekuwa amewaamini wachezaji. Sasa kusimama pale kupiga kelele haifai.
Hajawaamini, hana la kusema, hana la kusema, si kuamini. Pia ukishindwa kusema unashangaa sasa hata nikienda hapo nitasemaje? Yaani hajiamini yeye mwenyewe na anataka wachezaji wajiamini.
Peter,
Lazima pia wewe
Peter, hii ni nguvu mpya. Hii ni nguvu mpya, sio?
hii ni nguvu mpya na ni mchezaji ana uwezo ndio, lakini wacha tumuone kwanza, kwa sababu pia saini ufanywa alafu unapata huyu bado. Nadhani kwamba japo na uwezo akiwa pale Porto, ile nafasi ya left back amecheza vizuri sana. Hapo kwenye left back pia tuko sawa, kwa sababu wachezaji wetu pia wanasuasua. Ni mchezaji mchanga. Wacha tuone labda ile combination yake na baadhi ya mabeki wetu itasaidiaje, lakini akicheza Porto alikuwa na uwezo sana na alikuwa anaonyesha mchezo mzuri sana. Mimi nataka nimuone akicheza hapa kwenye ligi ya Premier, alafu nione labda atachangiaje ama atasaidiaje hii timu, hasa kuongeza kasi, kwa sababu ile safu yetu ya mabeki unapata kwamba kasi pia imepungua kwa sana.
Je, hapa ni kuomba msamaha. Mashabiki wa Manchester United walikubali msamaha huu. Today was totally unacceptable. I apologize to the fans. You deserve so much more. There is no excuses. One thing for sure is that we will do everything we can to put this right. We are all hurting, but this is the start of a long season with everything to play for. Huyu ni Captain Harry Maguire aliandika kwenye Twitter baada ya kuchapwa ile kichapo cha mabao 6. Huu msamaha unapokelewa na mashabiki
Wote. Hivi nikuulize Kenneth, unahitaji alama ngapi ndio ushinde ligi ya Premier? Tuseme takriban 90, 70 na iwapo hizo alama 3 ambazo tulipoteza dhidi ya Tottenham, ama tuseme si alama 3, hao mabao 6, 5 tuseme, ndio atafanya tusichukue ligi ama tusimalize katika nne bora.
70 na.
Sasa hii itatusaidiaje? Hii itatusaidiaje kuingia kwenye UEFA Champions League? Hii itatusaidiaje pia kwa timu ambayo labda inafanya vizuri kwenye ligi? Nadhani msamaha ni sawa, lakini yeye ajue kwamba kwa sababu ni sawa, ni mchezaji na tunasema si robot, wanafanya makosa, lakini kosa moja sawa, makosa ya kufanya bao ziingie kama 6, nadhani kwamba zaidi ni aseme kwamba mimi sina hodha wa hii timu hadi kwa sasa, kwa sababu hizi wachezaji ndio mi nasema kwamba mashabiki bado hawajaipokea vizuri, labda apige timu, iwapo tutapata timu alafu Harry Maguire ahakikishe kwamba tumepiga mabao kama 6, tutasherehekea na tusahau, tujifanye tumesahau.
Mshambulizi naye ndio huyu pia aliomba msamaha. Huyu ni Marcus Rashford. First and foremost, I'm a United fan. This is my club. I'm so proud to wear this shirt, but there are no excuses. Unasikia wote wanasema there are no excuses. It's just not good enough. And to every single fan around the world that turned in today, I am so sorry. You deserve so much better than that. Maana yake kwamba watakaporudi tunaona mambo yatabadilika.
Kenneth, hii ni mitandao tu. Iwapo umetoka sina imani kwa sababu wachezaji wa karne 21 ambao wamepata nafasi pia ya kutumia mitandao kuzungumza na mashabiki, nadhani kuna kitu ambacho wanapoteza, kuna ile culture ambao wanapoteza.
Mbona umepoteza imani?
Ingekuwa ni wakati wa labda wa wachezaji kama Paul Scholes, labda wangesema hivi, lakini unatia bidii kwenye mazoezi, na hiyo mechi ijayo unaona kwamba huyu mchezaji, kwa sababu sisi mashabiki msamaha hatutaki utuandikie, msamaha ni kwenye uwanja, piga bao alafu tunasema tumekusamehea, piga bao wengine, kweli huyu tumemsamehea. Kama ni De Gea, piga save, huyu tumemsamehea. Lakini hii ya kuandika kwenye mitandao haisaidii. Anaandika kwenye mtandao inamaanisha kwamba ile fomu yake itabadilika kama hafanyi zaidi kwenye mazoezi. Nadhani tu hii ni kazi ya mitandao tu, lakini iwapo kwenye mechi afanye mambo, msamaha bado.
Huyu ndiye Wan Bissaka ambayo tulimuona wakati ametua Manchester United, ama ni mtu mwingine?
Huyu Wan-Bissaka amesuasua msimu huu, na si msimu huu, nadhani amekosa ile consistent kwenye mechi, hasa pia kwenye mechi dhidi ya Crystal Palace ambayo ni mechi ambayo tulicharazwa mabao 3-1, hakuwa pia anafanya ifaavyo. Nadhani pia tukacheza mechi ya pili dhidi ya Brighton. Pale ukiangalia mchezaji kama Trossard wa Brighton ambaye alikuwa anashambulia sana kutumia ile wing ya Wan-Bissaka. Wan-Bissaka pia sijui kama ni fitness level haijafika, kwa sababu ndio kasi yuko nayo lakini hatuioni. Anacheza, anafanya sisi tu Manchester inaonekana ni kama ni Liverpool. Wakati Trent anashambulia kuna baki shimo na recovery inakuwa iko chini sana. Nadhani labda kwa sababu hajapata pumziko tangia ligi ikamilike, labda tusubiri tuone, labda tukifika mechi ya 10 kama Wan-Bissaka atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Alafu pia nadhani kwamba wakati pia mabeki wale wakati ama kiungo pia cha kati, watu ambao unawategemea sana kufanya ile kukata mipira pale katikati kabla ifike kwenye safu yako, wakati wafanyi kazi inamfanya pia mchezaji kama Wan-Bissaka anakuwa ni anafanya kazi mingi sana. Kwa hivyo japo hajaweza kucheza kutuonyesha mchezo mzuri, pia ni vizuri tukumbuke kwamba labda wachezaji kama Matic wakati wanapewa ile nafasi pale bado wanashindwa kufanya kazi yao ifaavyo, wale defensive midfield.
Amepotelea wapi Pogba?
Pogba ni mchezaji ambaye ni mzuri akiamua, yani pia yani anaamua tu leo ndio siku ya kucheza, kesho unamtafuta umuoni, na ni mchezaji ambaye hupokea pia macheche sana kutoka kwa mashabiki wa Manchester United kwa sababu wanaamini ile thamana yake ama ile pesa hela ambazo zilitumika kumleta hapa kwenye Old Trafford bado hajatuonyesha yani ile level, hajafika kwenye, kwa sababu Pogba si mchezaji ambaye tunafaa kuzungumza ati tuseme Pogba, Van de Beek, huyu ni Pogba. Ikiwa ni Pogba tunafaa tuseme ni Pogba mchezaji ambaye ako na uwezo sana. Ni kiongozi, Pogba ni kiongozi, ni jamaa ambaye ana uwezo pia wa kuwapatia motisha wachezaji, lakini nadhani pia makocha kama Ole Gunnar ameshindwa kumtumia kwa sababu ukimwangalia Pogba akichezea timu ya Ufaransa ni mchezaji tofauti sana. Kumaanisha kwamba huyu Ole Gunnar kuna kitu ambacho hafanyi sawa na Pogba, kwa sababu michezo si tu kwenye mazoezi na kucheza tu, kuna ile ambao unasaidia mchezaji kukuza maarifa, unamsaidia kwa ile mentality yake unaibadilisha kwa vitu ambazo unamwambia. Nadhani kwamba labda Ole Gunnar ni kitu ambacho ameshindwa kufanya na mchezaji Pogba.
Tumeona makocha wa sasa kwenye ligi ya Premier wakitumia mbinu tofauti kuzipiga zile timu ambazo sisi kama mashabiki tumeziona kama timu ambazo ni ngumu, timu kubwa. Tumeona kwa mfano msimu ukielekea kuisha, Arteta akitumia maarifa yake ndani ya Manchester City kuigonga City akiwa Arsenal. Tumeona akigonga Liverpool. Tumeona Aston Villa ikitumia uzoefu wake kuisoma Liverpool na kuishinda, kuangalia jinsi wanavyocheza. Tumeona Mourinho akitumia uzoefu wake na wale wachezaji wa Manchester United aliyokuwa anawajua, akitumia Tottenham kuichapa Manchester United nyumbani baada ya muda mrefu kabisa. Kwa makocha waliopo sasa Premier League, kocha mgani unaona anaelewa sana Manchester United? Akienda pale anaweza ibadilisha bila kumtoa mwingine nje?
Hadi kwa sasa nadhani kwamba kocha ambaye anaielewa Manchester United sana ni Roy Hodgson, kwa sababu ni kocha ambaye ameweza kutawala Manchester United, si msimu huu, hata msimu jana ukiangalia mechi za Manchester United na Crystal Palace inakuwa ni matokeo tofauti sana. Hizi ni mechi ambazo Wilfred Zaha anakuwa mchezaji tofauti sana, ule Jordan Ayew anakuwa mchezaji tofauti sana. Kujituma inakuwa ni hiki kikosi cha Crystal kinajituma sana, na kila siku Crystal Palace akicheza dhidi ya Manchester United anatawala, hata wakati Manchester United iko yani ile form iko sawa. Nadhani kwamba Roy Hodgson ni kocha mwenye miaka ndio, na nadhani maarifa yake anaifahamu sana hii timu ya Manchester United na anajua kucheza dhidi ya Manchester United. Labda Hadi kwa sasa Jose Mourinho msimu huu pia ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuisoma tu sio tu Manchester United hadi Chelsea, kwa sababu hachezi vizuri vile, hachezi ile ya tikitaka, lakini nafasi ambayo anaipata anajua kuitumia sana. Ukiangalia pia ile kuchezea ile tunasema mental game anaijua sana, kwa sababu kabla ya mechi ya Manchester United alisema ule Son anaugua jeraha, watu wakasema Son hayuko, basi tutaweza kutamba dhidi ya Tottenham. Alafu siku ya mechi ndio huyo Son anamleta na anahakikisha kwamba amefanya majambo. Na Son ukizingatia ni mchezaji mwenye, yani Jose Mourinho aliangalia Manchester United akaangalia ni timu ambayo ikifika ni kasi bado hatujafika kwenye ile level ambayo ni mechi za sasa za EPL zinachezwa kwa kasi sana, ile fitness level haijafika. Kwa hivyo unamtumia mchezaji ambaye ana uwezo wa kufungua wachezaji ambao hawana kasi, unamtumia Son, unamleta Lucas Moura ambaye pia ako na kasi sana.
Mhm. Mm.
Na ukifanya hivyo nadhani unakuwa unawazidi nguvu, unazidi nguvu timu kama Manchester United.
Na mhm.
Hadi kwa sasa hivi natamani sana nione mechi ya Everton ikicheza dhidi ya Manchester United, kwa sababu Everton pia ni timu ambayo inacheza sana kwa kasi na iko na wachezaji ambao pia hawako mbali, yani viwango vyao vya mchezo ukiangalia ni kuna mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira alafu apige zile pasi za pesa, na wana wachezaji ambao pia wanatoka kasi sana.
Mm.
Iwapo Everton itasakata dhidi ya Manchester United hadi kama kwa sasa, nadhani kwamba Manchester haiwezi kuona.
Mm. Na kando na kocha wa Crystal Palace kwamba anaifahamu Manchester United vizuri, Ole, inaonekana Manchester United na Chelsea ndio timu ambazo huwa hazina mchezo. Zikiamua kufuta kocha zinafuta na zinamlipa, zinakupa pesa yako, ondoka, enda unakotaka.
Kweli.
Ukitaka kuishi hotelini, ukitafuta kwingine, shida ni kwako. Ole, ni timu gani Ole anaonekana kuijua sana vizuri sana jinsi inavyocheza, kwamba anajua mapungufu yake na nguvu zake, kwamba tuseme tunabadilishana wa Crystal Palace akuje Manchester United, Ole anaweza ingia wapi?
Hadi kwa sasa hakuna mahali Ole Gunnar anaweza ingia, yaani ligi ya Premier bado bado Ole Gunnar bado, kwa sababu mi na bahati sana kwa sababu pia napenda sana kutazama mechi, hata ile mechi ambayo labda iko kwenye hali si mechi yenye hadhi ya juu.
Mhm.
Tuzungumze kuhusu kama mechi ya timu ya West Ham dhidi ya Leicester ama West Ham dhidi ya Wolves. West Ham ni timu ambayo haijakuwa na matokeo mazuri, ni timu ambayo kila siku mimi nasema David Moyes si kocha ambaye mimi nikisikia timu yangu inamsaini sidhani nitakuwa na furaha sana, kwa sababu mimi nimemuona ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye samahani amesuasua sana, kaenda Uhispania akasuasua timu yake karibu iende tena kushushwa daraja, David Moyes. Lakini iwapo David Moyes anakaa chini anajua kwamba anaenda kucheza dhidi ya Leicester City, nitafanyaje?
Mm.
Nitachezaje dhidi ya hii timu ndio niweze kupata ushindi? Nitachezaje dhidi ya Wolves niweze kupata mabao mengi sana? Na Wolves chini ya kocha ambaye pia ana maarifa sana, Nuno Espirito, unapata anapigwa na Moyes.
Mhm. Mm.
Inamaanisha kwamba Moyes hadi kwa sasa yuko juu ya Ole Gunnar. Haya, chukua Sheffield United. Sheffield United ndio wamesuasua, hajapata ushindi, lakini unazingatia kwamba hii timu huyu Chris Wood ni kocha ambaye anakaa chini anasema ndio imekataa na niko na mchezaji kwenye bench japo wako sawa, wacha nimlete nione kama atabahatisha tu, na wanapata bao tu ile kimungumungu.
Mhm.
Twende Burnley na kutajia tu timu, baadhi ya timu ambazo hazijaandikisha matokeo mema sawa tu na United. Burnley, Sean Dyche ndio amepigwa, lakini anapigwa kwa ile margin ya bao ngapi?
Mm.
1-0, 2-1.
Mm.
Ina maana japo Burnley ni timu ambayo ina uwezo kuna mabeki wazuri, lakini kama apigwi sana inamaanisha kwamba ni ile timu bado haijapata ile rhythm ya ligi, lakini ina uwezo wa kurejea. Huyu Ole Gunnar ukimwangalia akicheza na United, timu yenye hadhi, wachezaji wapo, akona wachezaji kwenye bench, kwa sababu iwapo Ole Gunnar siku moja tu aamue kwamba atamchezesha Ighalo, atamchezesha Van de Beek kwenye game ya Premier, atamchezesha Bailey kwa sasa anamchezesha, atawachezesha wale wachezaji ambao wanakaa kwenye bench, ama ile tunasema ni team 2, aseme kwamba hii team imekataa, wameshindwa kuperform, Maguire ameshindwa kuonyesha umahiri wake pale kwenye safu ya ulinzi, basi nifanyeje?
Mm.
Na watumie wachezaji ambao hawajapata muda mwingi wa kucheza, nione watachezaje. Wakishindwa tuseme kweli United hatuna wachezaji, kwa sababu muangalie Arteta. Arteta Kwenye kikosi chake ataamua kwamba ni mechi kubwa, lakini aseme Dani Ceballos, ambao mashabiki wengi hata wale ambao si wa Arsenal tunasema Dani Ceballos ni mchezaji mzuri, kwa nini hajaanza? Huyu Gabriel ni beki ambaye tumeona anacheza vizuri sana, lakini mbona hajaanza hii mechi? Kwa sababu huyu Arteta anajua kitu ambacho anafanya. Bukayo Saka ni mchezaji mwenye uwezo sana, kwa nini hii mechi haijahusishwa? Huyu Mikel Arteta ako na mfumo, anajua wakati anakuja kucheza mechi, kwa sababu mechi za ligi si kitu ambacho unapigiwa simu asubuhi unaambiwa unacheza na Tottenham. Unajua ratiba, unajua hapa anacheza na huyu, anacheza na huyu, kwa hivyo unamfuatilia mechi ya juzi alichezaje, nani yuko jeraha? Hakuna. Sasa nitachezaje na huyu wakati kikosi changu hakina uwezo sana, wakati wachezaji wangu hawajafika ile fitness level. Ukishajua hayo, unajua kucheza mechi dhidi ya mtu yoyote, dhidi ya timu yoyote, na unapata alama angalau moja, hata kama utapoteza ikuwe ni 1-0. Ole Gunnar maarifa bado.
Lakini bado ana mechi nyingine, ndiye amepoteza mabao 6. Mabingwa watetezi wamechapwa nao mabao 7. Kwa hivyo atasema ni ajali imetokezea, ni ajali imefanyika, nina mechi nyingine. Akipewa nafasi, unatabiri kwamba anaweza badilisha mtindo na tukaona makali ya Manchester United, the Red Devils?
Hadi kwa sasa, unajua mazungumzo ambao labda mashabiki wengi walikuwa nao ni kwamba kuna dirisha la uhamisho bado halijafungwa, labda tuone tutapata mchezaji mgani na huyu Ole Gunnar atamtumiaje. Tusubiri tuone sasa Alex Telles, Edinson Cavani, hawa wachezaji ambao amewanunua, kuna Amad pia, Diallo amemnunua. Tuone hawa wachezaji atawatumiaje kubadilisha hiki kikosi. Hapo na mchezaji kama Mason Greenwood mwenye uwezo sana, lakini kila siku unapata huyu Greenwood hampi nafasi ambazo zinafaa, na wakati anampa labda timu ifanye vizuri, unapata huyu ni kijana mchanga lakini ana uwezo. Sasa hawa wachezaji ambao uko nao, uko na Dean Henderson, tuone huyu Ole Gunnar kwenye mechi ijayo ama mechi zijazo kama tatu atafanya nini. Na nadhani kwamba pia bodi ya Manchester United itakuwa kwa kina sana inafuatilia mechi, inaangalia huyu Ole Gunnar tushampa hawa wachezaji atafanyaje nao. Iwapo atashindwa, basi watasema tumjaribu basi kocha mwingine tuone atatupatia matokeo ambayo yanakaa vipi na hiki kikosi, kwa sababu si ajabu uone kocha amekuja hapa United na amepewa kikosi hiki hiki na amefanya makubwa sana na kikosi, kwa sababu Mikel Arteta alikuja Arsenal akapata kikosi cha Unai Emery, alafu matokeo tofauti, usingizi na kifo. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa hapa tu.